Inasema ya kwamba yule mwenye kulima atapita yule mwenye kuvuna. Yule mwenye kulima ambaye ako na jembe analima atapita yule mwenye kuvuna. So kuna mtu nikawa naambia Mungu wakati tuliambiwa tuombee mambo ya spidi, nikaanza kuambia Mungu, sisi wakati wetu wa kupanda imekuwa ndefu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumepanda sana na tumepalilia sana, lakini angalia bado hatujavuna. Sasa nataka tupite hao ambao wanavuna saa hii. Bwana asifiwe sana.
Sawa.
Nimuranjigua.
Acha nichukue.
Nimuranjigua kanitha. Ngai. Tutaenda hivyo. Nimesema nini? Mmeangalia pita. So tuwapite hao ambao wanavuna. Na nimeona mavuno yameanza. Ikiwa tumejitoa tuweke ukuta hii, Mungu ametusaidia. Na ndani yetu Bwana akubariki sana. In fact, mi huwa ninaona kama ni wa hii church. Kama uko hapa Wednesday, na hata sasa kutoka Wednesday umekuwa hapa kila siku kutoka asubuhi mpaka jioni, sio ni member wa hii kanisa? Eh? She's a member. And thank God for you. So tutakuwa na hiyo speed na tutawapita na tutakuwa salama. Bado pastor amesema tunaendelea katika maombi. Tuesday ndio tunamaliza siku zetu 7 wale ambao tulianza, na ni mchana 6 to 6, hata kama wengine wanaenda zaidi ya 6. It depends on the grace that God has given us. Hatuwezi toshana kama meno kwa mdomo, na ningeomba tuingilie hapo, hata kama utataka kuanzia kesho, hata haina shida. Na hata saa hii we are in prayers. Bwana asifiwe sana. But I don't want to talk about the prayers today. Nataka tuongee about emotional illness. Healing in our emotions. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu there are levels ambazo hauwezi ukafika kama moyo wako ni una ugonjwa. If your emotions are sick, there are levels even in prayer that you cannot be able to reach. Bwana asifiwe sana. There is one day nilikuwa nawafundisha hapa, nikawaambia mwanadamu anakuwa na aspect tatu. Mwanadamu ako na mwili, mwanadamu ako na roho, na mwanadamu ako na moyo. Na katika moyo pia kuna vitu vitatu. Kuna mind, kuna will, na kuna pia emotions. Bwana asifiwe sana. Na shetani anaweza kukosa kuataki mwili kwa sababu kile ambacho kinatendeka ndani ya moyo wa mtu either kita reflect in the outside. Na ningependa unisikize kwa sababu tuko katika mudi ya maombi. Na singependa kila wakati wewe unasikia kama umekaukiwa. There are things that brings breakthrough. Moyo wa mtu ukiwa ni mgonjwa, anakuwa na ugonjwa kamili. Afadhali ugonjwa wa mwili ambao sasa unaenda kwa daktari anakudunga masindano, lakini moyo wako kama uko na ugonjwa itakuwa na shida sana, utakuwa umelemazwa katika mambo mingi na hauwezi fikia Mungu na njia ambayo inastahili kama moyo wako uko na ugonjwa. So in the mode of prayer, tunapoendelea katika maombi, ninataka mpaka tutengeneze katika mioyo yetu, because in the soul, huko ndiko kunatoka mawazo mbaya. Katika moyo ndiko kuko na chuki, katika moyo ndiko kuko na mauaji, katika moyo ndiko kuko na bitterness. Na wengine labda mwaka uliopita kuna watu walitukosea, na hayo mambo iko ndani ya moyo yetu. Wakati nilikuwa pale Kiandegwa, kuna watu wengi sana ambao niliongea nao, Na nikasikia the biggest mistake ambayo wamefanya, ndani ya mioyo yao kumejaa watu. Sijui nani akanikosea, sijui nani akachukua shamba langu, sijui nani akachukua bwana yangu, sijui kukaenda mambo mingi ambayo walikuwa wananiambia, na wengi wao walikuwa ni wagonjwa. Na after nimewaambia kile ambacho wanapaswa kufanya, wengi wao walipona. Kitabu cha Luka 6 chapter number 22. Biblia, uko na Biblia? Luke chapter 6 chapter number 22. Kuna vile ambavyo Yesu anataka tukae. How Jesus wants it. Taenda polepole tu, hata sina haraka. Luke chapter 6 tunasoma mstari wa 22.
Inasema Luke chapter 6 verse 22. Heri ninyi watu watakapowachukia
Heri nyinyi wakati watu watakapowachukia na kuwatenga na hata kuwastumu
na kuwatenga na kuwashtumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu.
na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu. Kwa hivyo hata jina lenu litachukuliwa na njia ya uovu. Maandiko inasema heri nyinyi wakati watu. Bwana Yesu asifiwe. Because kama kuna shida ambayo kanisa iko nayo ni wakati watu wametukosea na wametufanyia mambo mabaya. Kuna wengine wako na madeni zetu. Kuna wengine ambao wametudhulumu na njia hii ama ile ingine, na wengine wako ndani ya mioyo yetu. So Yesu akajua ya kwamba, na anaongea na wanafunzi wake, akajua ya kwamba in this world watu watakuwa tunakaa vibaya sana sana sisi ambao tumeokolewa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ambao tumeokolewa. Aongei na watu ambao wako nje, anaongea juu ya sisi ambao tumeokolewa. Anasema heri wewe wakati watu watakuchukia na wakufanyie mambo maovu na walitupe nje jina lako na walichukulia likiwa la uovu. Heri wewe. Bwana Yesu asifiwe. These things watu ndio wanafanyia watu. Hawezi kaa kabla hujasikia kitendo kimetendeka. Hawezi kaa kabla hujasikia mtu amefanya yule mwingine jambo fulani. Hawezi kaa kabla hujasikia mtu amekufanyia kitendo. So Yesu anasema heri nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Heri nyinyi. Heri nyinyi. Haleluya. Alafu mstari hiyo ingine 23 inasema
Furahiwani, furahiwani, furahini.
furahini. Hiyo Kiswahili yako sio mzuri.
Furahini siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama, thawabu yenu ni kubwa mbinguni.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema furahini siku hiyo na urukaruke. Haleluya.
Amen.
Haijasema Mama Sam tuwarudishie vile ambavyo wamesema. Najua mimi najua mtu ni wa kujilipishia. Mtu ni wa kujilipishia. Tunatengeneza moyo. Bwana Yesu asifiwe. Haijasema tupigane na wao na kuwatukana. Haijasema namna hiyo. Haijasema ya kwamba mshale wa usiku unarudishwa usiku. Alete kwa moiga Gikuyu. Mugwe wa utuku ucokagio na utuku. Mwathani agocwo. Haijasema mshale wa usiku urudishwe na usiku. Inasema mfurahi wakati mmetendewa mambo hayo. Yesu alijua ya kwamba tutatendewa. So anasema tufurahi wakati tumetendewa mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na turukaruke jameni. Imagine unarukaruka na kuna mtu anakuangalia vibaya mahali. Bwana asifiwe sana. Imagine unarukaruka na kuna mtu amesogeza shamba yako. Imagine unarukaruka na kuna mtu amekuja amekunia kwa biashara yako. Bwana asifiwe sana. Imagine unarukaruka na kuna mtu ambaye amekuonea hapo kwa hiyo plot ambayo.
Unaishi. Anasema furahi na urukaruke kwa sababu thawabu yako ni kubwa. Bwana asifiwe sana. So wakati mtu anakufanyia kitu, anakuongezea pande ile ingine. Hallelujah. And let me tell you, whatever happens in heaven, kuna wakati moja inakuwa reflected in the physical. So wakati unaongezewa pande ile, hata huku ulimwenguni kuna kuongezewa. Haleluya. So unahitaji kufurahi wakati unatendewa maovu. Unahitaji kufurahi wakati mambo yamechacha, ni kwa sababu thawabu yako ndivyo inaendelea na kuongezeka, kikombe chako hivyo ndivyo kinaendelea na kufurika. Bwana asifiwe sana. So it doesn't matter yule alikutendea mwaka gani ama siku gani. Furahi wakati umedhulumiwa, wakati mambo yamekuwa mabaya, wakati mambo watu wamekuchukia, wakati hata wanachukulia jina lako na kulitaja katika ubaya, wakati wamekuchukia, wakati hawataki kukuona, furahi na urukaruke kwa sababu thawabu yako ni kubwa. Bwana asifiwe sana. Mstari wa 27 inasema namna gani?
Inasema, lakini nawaambia ninyi mnaosikia, wapendeni adui zenu, watendeni mema wale ambao wachukia ninyi.
Sasa mimi nasema hii ni maneno ya Yesu. Waombeeni adui zenu, watendeni mema wanaowachukia. Kwa hivyo mtu akikufanya mabaya saa hii, wacha kumchukia, mtende mema. Hiyo ni kama makaa umeweka juu ya kichwa yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtende mema, muombee na mambo yatakuwa mazuri. Alafu anaendelea na kusema namna gani?
Wabarikieni wale ambao wawalaani ninyi.
Wabariki ambao wanakulaani. Kama mtu amekulaani, unapaswa kumbariki. Mwambie Bwana akutende wema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akuonekanie, Mungu akuinue, Mungu akutende wema. Umeona unifanya hivyo, ni sawa. Wacha Mungu awe between us, akubariki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi nawaambianga kuna mzee nakumbukanga hata saa hii. Aliniita mbwa. Kaniuliza, unaulizaga mke wangu nini mbwa hii? Kamwambia God bless you so much. Na ni kwa simu nikamwambia wewe mzee, Mungu akubariki, lakini kuna kitu ninataka ujue, huyo mke wako ni wa kanisa ambayo mimi ni mhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Na by the way hakurudi kuja huku tena, labda alimkataza. Bwana asifiwe sana. So wabariki wanaokutendea mabaya. Tuendelee.
Waombeeni wale ambao wawaonea ninyi.
Waombee wale ambao wanakuonea. Kama kuna mtu amekuwa akikuonea mwaka uliopita na hata saa hii anakuonea, muombee na mambo yako yatakuwa salama. Na najua hii ni jambo gumu sana nakwambia ufanye, lakini ni rahisi sana kwa sababu Yesu amesema hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hawezi kutuambia tufanye kitu ambacho hakiwezekani. Twende.
Mstari wa 29. Akupigaye shavu moja, mgeuzie la pili.
Akupigae shavu ili. Kuna hii ni foundation inaweka. Akupigae shavu ili. Hebu kunja ndugu. Na nataka ukae vizuri kwa sababu nataka kukupatia hot coffee. Bwana asifiwe sana. Bwana unaniangalia vibaya. Yesu anasema Bwana uko tayari. Akupigae shavu ili unampatia ili lingine. Bwana asifiwe sana. Ukigongwa pande hii haujaambiwa ukunje ngumi. Nituraiguithania. Ni ngumu, si ndio? Ni ngumu. Kanisa ni ngumu. Tutaenda mbinguni kwa imani? Hapana, hapa sio imani. Ukitandikwa peana. Bwana asifiwe sana. Sawa sana. Ukitandikwa peana. That Is what the Bible says. Nitakueleza vizuri. Twende.
Naye akunyang'anyaye joho yako
Akunyang'anyaye nguo ya juu. Twende, wewe wachana na mimi.
Usimfuilie na kanzu.
Usimzuilie tayandani. Bwana Yesu asifiwe. Akunyang'anyaye joho yako hata kanzu mpatie. Kwa hivyo inamaanisha kwamba yule mtu ambaye anakutendea uovu, wewe usiwe na chuki na yeye, usiwe na uovu na yeye, achilia yeye. Ni kwa sababu Mungu hapo ndipo atakubarikia. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunahitaji baraka, there are things that we need to release from our hearts. Hallelujah. Hebu tusomee mstari wa 30. Hapo ndipo nilikuwa nataka tupike sana.
Unasema, mpe kila akuombaye na akunyang'anyaye vitu vyako, usitake akurudishie.
Akunyang'anyaye vitu zako. Sikiza kanisa. Bwana asifiwe sana. Najua hapa hutasikiza. Akunyang'anyaye vitu zako. Emotional wholeness. Akunyang'anyaye vitu zako, Mr. John. Hata usitake akurudishie. Mulathime sio. Mwathani agocwo. Na najua hata sijui kama kuna wengine hapa wamenyang'anya watu vitu zao. Bwana asifiwe sana. So yeyote ambaye atakunyang'anya, wewe usijali, wewe muachilie, wacha aende na hizo vitu. Na kwa sababu gani? Siku moja Mungu atakulipa. Siku moja Mungu atakuja kukuonekania, ataangalia moyo wako, aone hauna uchungu, aone hauna chuki, naye akuje akubarikie, kwa sababu atakunyang'anya hicho ambacho uko nacho, na wewe pia utabarikiwa na vingi. Bwana Yesu asifiwe. Ukinyang'anywa kitu kimoja saa hii, Mungu anaweza kukuongezea vitu mingi sana. That's the law. Bwana asifiwe sana. So hiyo ndio Yesu anataka. Ni sheria za kukaa mtu na yule mwingine. Twende hiyo Luke chapter number 17 from verse 1.
Luke 17 verse 1 inasema, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake, akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa.
Amen. Biblia inasema ya kwamba sasa tumesikia vile Yesu amesema. Amesema ukigongwa unapatiana hii ingine. So Biblia imesema ya kwamba hautakosa mtu wa kukugonga. Hautakosa mtu wa kukugonga. Hautakosa mtu wa kukukwaza katika dunia hii. Hata saa hii ukitokea hivyo, maybe kuna mtu ako hapo atakukwaza. So hakuna wakati makwazo yatakosa kuja katika maisha yetu. Lakini maandiko imesema ole wake yule ambaye atafanya yakuje, ole wake ambaye atafanya yaje. Ni kwa sababu afadhali huyo mtu awekewe jiwe la kisiagi kwa shingo atumbukizwe baharini. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako usiwahi kuasa mtu. Mwambie mwaka huu. Bwana asifiwe. Mwambie mwaka huu usiwe kikwazo kwa mtu, kwa sababu utahukumiwa. Haleluya. Hizi ni vitu ambazo watu hufanyia watu. Haya ni mambo ambayo watu hufanyia watu. Mstari wa 3 inasema namna gani?
Inasema, jilindeni kama ndugu yako akikosa, muonye.
Kama ndugu yako amekukosea, unamuonya.
Akitubu msamehe.
Akitubu msamehe. Twende.
Na kama akikosa mara saba,
Akikosa mara saba katika siku moja, na kurudi kwako mara saba, akisema nimetubu, mulekere.
katika siku moja, na kurudi kwako mara saba, akisema nimetubu, msamehe.
Sorry. Bwana asifiwe sana. Sorry. Haleluya. Angalia ni wangapi tunarushaga mikono. Angalia ni wangapi. Maandiko imesema akija Mara moja, mara mbili, mara saba kwa siku moja, unamsamehe hiyo mara saba. Na mimi nashindwa ni nani huyo anaweza kukosea mtu mara saba siku moja. Bwana asifiwe sana. Unajua kile ambacho kinafanyanga tuendelee na kukosewa ni kwa sababu sisi hatuna nafasi ya kuachilia mtu kutoka kwa moyo wetu. Bwana asifiwe sana. Ukiwa hauna nafasi ya kuachilia mtu kutoka ndani ya moyo wako, ninaongea juu ya moyo, kwa sababu moyo ndio unabebanga vitu, moyo ndio unabebanga kutosamehe, moyo ndio unabebanga chuki, moyo ndio unabebanga kisirani, moyo ndio unabebanga vitu ambazo asimpendezi Mungu, na moyo ndio unajulikana, ndio unaenda mbinguni. Kwa hiyo moyo ukiwa mbaya, kuna shida ya wewe kuingia katika ufalme wa mbinguni. Inasema ndugu yako akija kwako akukosee, aibe mbuzi yako, haja kwambia ni mimi niliiba mbuzi na nikaichinja kwa sikukuu, nisamee, umsamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati Yesu anaongea juu ya ndugu, aongei juu ya yule ambaye tu ni mumezaliwa na yeye, anaongea juu ya yule ambaye ako karibu na wewe. Not just your brother, not just your sister. He's talking about people around us. Watu ambao wametuonea. Maandiko imesema mtu akikupokonya kitu, hapo ni ndugu amekukosea. Akikupokonya kitu, wewe muachilie, wachana nacho, mbarikie. Bwana Yesu asifiwe. So ndugu akikukosea, wewe msamehe tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wengine utawaona watakuja live, watakuja live na wakutendee maovu. But to be on safe side, there must be forgiveness. Na Yesu, mimi nimefanya study mambo ya forgiveness. Yesu ni very strict na mambo ya forgiveness. Bwana asifiwe sana. Jesus is very strict with the issue of forgiveness. He's very, very strict.
Kama yangu anasema you must.
You must. Hebu tusome.
Yangu inasema hivi, verse 4. And if he sins against you
If he sins against you
7 times in the day
7 times in the day,
and turns to you 7 times,
na acoke kũrĩ we maita mũgwanja, akwambie nisamehe, nimetubu,
saying, I repent, you must forgive him.
ni lazima umusamehe.
Ni lazima.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima umusamehe. Ni lazima. Na there is something that I've known. Kuna watu ambao badala ya msamaha wanaifunikia. Kuna siku moja nilikaa hapa na mtu, hii kitu haikuwa. Tunaangalia kutoka hapa Mama Sam. Tunaangalia kutoka hapa, wachana na hizi. Tunaangalia pande hii. Bwana asifiwe sana. Nataka muangalie, si nyote mnaona hii meza? Kuanzia hapa kurudi hivyo. Nikikuuliza ni vitu ngapi ziko kwa meza, unaniambia ni ngapi? Mbili. Mama Sam ameona mbili kutoka hapa kurudi hivyo. Wachana na hizi. Kutoka hapa kurudi hivyo, vitu zile ziko kwa meza ni mbili. Wewe vile unaona ngapi? Mbili. Brayo ni ngapi? Brayo anaona 5. So ni mbili. Hii ni unforgiveness. Bwana asifiwe sana. Vile watu wanafanya ni kukaa kama hakuna kitu. Sasa Mama Samu, unaona vitu ngapi hapo kwa meza? Moja. Na Brayo sasa unaona ngapi? Moja. Maybe Brayo anaona kilo. Bwana asifiwe sana. So it is the same. Badala ya kusamehe, kuna vitu ambazo huwa tunafunikia. Huo uchungu, mtu anakukosea saa hii, wewe unafunikia, unaimeza, inakaa ndani yako.
Siku hiyo ingine anakuja anakukosea, unaimeza, inakaa ndani yako. Siku hiyo ingine anakukosea, unaimeza, inakaa ndani yako. Sasa at the end of the day utakuta ya kwamba ili limekuwa shida kwako na kimekuwa kidonda sugu ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Kimekuwa kidonda. So kila mmoja, hata kama sio wenu, hata kama ni wenu, hata kama mmekutana kwa matatu, akikugusa tu, ukiguswa wewe hapa, ukiguswa kila kitu kinatokelezea. Na ndio maana unakutaka watu wakipiganaga kwa barabara just for nothing. Bwana Yesu asifiwe. Niliona wengine wanapigana kwa stage kwa sababu ya Trufena. Hii yako kasichana kanahitaji kaheshimiwe. Hapana, kanaheshimiwa kwani ni nini wewe? Hivyo hivyo tu wakaanza kupigana. Nauliza, Trufena ako Nyeri, wao wako Thika, wanapigania nini? Bwana Yesu asifiwe. Ni kale kakitu huwa kanachomoka. Na saimo kila wakati ukisikia mtu akikuongelesha unasikia mkono yako ni kama inataka kufanya kikitu. Ujue there is something in you ambayo inatafuta kujilipishia. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana unaona Romans chapter 12 verse, I think verse 14. Romans chapter number 12 verse 18 inasema ya kwamba tukae na amani na kila mmoja. Ama sio hivyo inasema?
Inasema kama yamkini, kwa upendo wenu.
Kama yamkini, Kwa upendo wenu, hapo ndipo pako na key. Kwa upendo wenu, sio kusurutishwa na sio kusukumiwa, ni wewe tu utapenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe tu ndio utapenda. Kama yamkini, kwa upendo wenu,
Mkae katika amani na watu wote.
Mkae katika amani na watu wote. Because na hapo juu inaongea juu ya kulipisha kisasi.
Verse 19 inasema chini yake sasa, wapenzi, msijilipize kisasi,
Msijilipishe kisasi,
bali ipisheni ghadhabu ya Mungu.
So let God revenge for you. Bwana asifiwe sana. Mtu atakutendea vibaya, atakukanyanga, atakung'oa meno, atakufanyia vitu vibaya, lakini Biblia imesema ya kwamba kwa yamkini, kwa kupenda kwenu tukae na amani na kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hasa wale ambao tumeitwa katika ufalme wa Mungu, wale ambao tuko katika nyumba ya Mungu, sisi tuko hapa tukae na amani. Na hiyo amani ndio utakuta inavutia pasta kutoka huko nje, anakuja anasema kuanzia sasa mimi nitakuwa wenu. Bwana asifiwe sana. Sijui kwanza ameenda wapi. Bwana asifiwe sana, lakini labda amekwambia kuna mahali alikuwa anakimbia. Hiyo ndio itafanya uone kuna mambo yamefanyika. Nilikuwa nauliza Peter alikuwa na ndoto na kwa sababu imeshinda ikitafsiriwa hapa. Imeshinda ikitafsiriwa. Si umeona imeanza kuteteka?
Hata in fact mnajenga ya mawe.
Hata in fact tunajenga ya mawe. Bwana asifiwe sana. Hii ni mwanzo. So kuna kama tutafutia watu katika nyumba ya Mungu, kama tutawafutia watu, kama tutafuta watu, the grace ambayo itakuwa inatembea hapa, kama itafutia watu mwaka huu, kama itawafutia watu, ni ile amani sisi wenyewe kwa wenyewe tutakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo amani ikiwa katikati yetu, hiyo amani ikiwa katikati yetu, naongea kwa sababu sisi maybe mimi nitapita hivyo, Mama Samu nikugonge ngumi na siku anakusundia, ukitoka pale unasema huyo pastor hata mambo yake mimi sijui. Bwana asifiwe sana. Unaona, niambia watu Friday wale ambao tulikuwa nao, hata Yesu hakuwa mzuri sana ikifika kuongea. Huyu ni mama amekunja, Na mtoto wake ni mgonjwa. Wacha niongee ili ingie pale. Mama amekuja na ni mgonjwa, mtoto ni mgonjwa. Halafu sasa mama akaja akamwambia, niponyee mtoto wangu. Na unajua alikuwa hapo akiona wengine wakiponywa. Akaona huyo kiwete ametembea, huyo kiziwi amesikia, huyo bubu ameanza kuongea, akaona miujiza imetendeka. Halafu akaja akamwambia Yesu, nami nimeleta mtoto wangu, mponye. Yesu alimwambia hivi, sikiza, kama wewe unataka kuambia kwa vizuri, sio vyema mkate wa watoto upewe maumbwa. Bwana asifiwe sana. Na kuuliza kama ni wewe John Sherman, ungesoma hiyo kanisa ya Yesu tena? Na that's why unaona watu wamepatwa na wazimu ya kutoka kanisa hii wanaenda ile ingine, kwa sababu hakuna perseverance katika maisha yao. Haita hiyo kanisa, mimi siwezi kaa hiyo kanisa kwa sababu fulani aliniongelesha vibaya, sikai hiyo kanisa kwa sababu hata unasema haina Mungu, wewe ndiye hauna. Bwana asifiwe sana. Mimi mtu akiniambia huko hakuna Mungu, nitashindwa anasema nini? Nitashindwa anasema nini? Kuna mambo ambayo yaliongewa, alafu tukaona mwingine ameenda kuomba mkate, anaambiwa mimi na watoto wangu tumelala, hatuwezi toka nje, sitatoka nikupatie hiyo mikate. Wewe ni kuambiwa jisaidie. Lakini because of persistence, maandiko inasema akatoka akampatia. Sio kwa sababu ni rafiki, ni kwa sababu ya kuendelea kumsumbua. Bwana asifiwe sana. Wewe kuna mambo ambayo unaweza kuambiwa ukose kuwa hapo tena. Kuna mambo Pastor Sam ataongea usikie sasa yamekukwaza na mimi siko hapo tena. Bwana asifiwe sana. But what as the Bible said, let us kwa kupenda kwetu tujaribu kuweka amani. Kwa kupenda kwetu tukae na amani mtu na yule mwingine. Kwa kupenda kwetu tukae katika amani, wewe na huyo ambaye umekaa na yeye hapo. Bwana Yesu asifiwe. Salimia mwenzako mwambie ni ndiredo thayu. Haleluya. Mwambie nataka tu amani. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Ibrania 12 mstari wa 14. Sikia vile huyu anaongea juu ya amani. Ibrania 12 mstari wa 14.
Inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote,
Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote
na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
na utakatifu Kama huna hizo, hakuna kuona Mungu. Kwa hivyo kitu cha kwanza ni amani na kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama utachokozwa namna gani, hata kama watakuchokoza namna gani. Niwaambia watu ni wachokozi. Watu ni wachokozi jameni. Unakuta mtu anaenda hapo, umeanika nguo, anasianua, anachukua pegi, anapeleka kwake na anazikalisha kwake kwa muda fulani. Bwana asifiwe sana. Ile ile tu yako utaipata na mtu huku kwa barabara akitembea. Ile ile tu yako ndio itajaza malemale apate kalai. Bwana asifiwe sana. So inasema pursue peace. Kutafuta ni kitu ambacho hakionekani kwa rahisi, lakini ni lazima ukifuatilie. Ni lazima ifuatilie. Moyo wako kuwa na amani ni kwa kupenda kwako. Wewe ndiye utaifuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Na let me tell you, without peace in the heart, even if you kneel down to seek God, utasikia hiyo maombi ikiwa na ugumu sana. Kama hakuna amani katika moyo, kuna mambo ambayo hauwezi fikia. So inasema tutafute, tutafute. Ni wakati wa kutafuta amani. Si ati iko, ni kuitafuta na utakatifu. Na tukitafuta Chapter 6. Matthew chapter 6 verses 14.
Matthew chapter 6 verse 14 inasema, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Mkiwasamehe watu makosa yao,
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe.
Baba wenu wa mbinguni atawasamehe. Ni kwa sababu gani? Unforgiveness is a burden. Ni kama mzigo. Kuja Brayo na hiyo kitu umekalia. Cha kuinama. Kama ulikuwa WhatsApp. Unforgiveness is a burden. Bwana Yesu asifiwe. Toka mahali pa nataka usimame hapa. Unforgiveness is a burden. Kutosamehe ni mzigo. Ni kama ako kwa chopa. Kutosamehe ni mzigo. Sasa huyo ni mtu amemkosea Brayo na amekosa kumsamehe. Sasa hii mzigo iko kwa kichwa yake. Sasa huyo ni mimi. Halo. Huyo ni mimi nimemkosea Brayo. Imekuwa ni kamzigo kidogo kwake. Toka kwa ubao, nataka ukae hapo. Bwana asifiwe sana. Alafu kuja Ruse naye, Ruse umekuwa starehe sana hapa. Ruse naye aje amwambie Brayo kitu kibaya. Amemuongezea mzigo mwingine, na kwa sababu Brayo ajui kusamehe, mzigo inaongezeka. Haya. Mzee umekuja tuhubiri. Haya tafsiri. Bwana asifiwe sana. Amemuongezea mzigo ingine. Nataka nikuonyeshe unforgiveness vile ina hasara kubwa. Iko na hasara. Halafu huyo mwingine ni Simon. Pia naye amemkosea. Ameongeza. Unajua huyu jamaa samei. Bwana asifiwe sana. Huyu jamaa samei kwa sababu mkisamehe watu makosa yao, naye Baba yetu wa mbinguni atawasamehe. Sasa tuko kanisani na huyu ni ananena kwa lugha, si ati lugha itakosa. Karabo sharipa rakada. Haleluya. Ako sawa. Lakini ndani ya moyo wake, hii ni moyo ndani. This is inside the heart. Ndio imebeba hii mizigo hivi. Na una sweat. Hivyo ndivyo kuna kuanga. Mtu akibebeshwa mizigo ya unforgiveness, anakuanga hivyo. Anaweza kusweat anytime. Bwana asifiwe sana. Alafu kuna mwingine unasikiaje? Inakuwa mzito. Okay. Bado hajasikia kusamehe. Bwana asifiwe sana. Bado hajasikia kusamehe. Mwingine amekuja, hata ni watoto walitukana Brayo, Brayo, Brayo kipara, Brayo kipara. Ndiye huyo amebeba. Sasa tuko hapa kwa maombi. Tuko kwa maombi Brayo. Twende maombi. Pigana na wao. Piga, piga makofi. Piga, piga. Si upige makofi. Tuko kwa maombi. In the mighty name of Jesus. Brayo, tuko kwa maombi, omba. Tuko kwa in the name of Jesus. Unatembea haraka haraka. Tunaomba kwa haraka. Hallelujah. Tunaomba, tunaomba. Hallelujah. Piga, piga makofi, piga, shambulia wao. Bwana Yesu asifiwe. Unamuona? Ako na nini? Ndani wapi? Hallelujah. Kwa sababu ukitosamehe bado mzigo iko. Iko. Haya, tumeingia kigosho, tunaruka. Weka hii, sio hivyo. Luka, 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 luka. Nianza kusamehe. Bwana asifiwe sana. This is how it happens. Lakini kuna wakati atafikiria, hii after hii mahubiri sasa, hii mizigo nitaiweka chini. Weka chini Brayo. Weka mizigo chini. Weka mizigo chini. Ehe. Ehe.
Jehova amekusamehe. Si unaona vile ana sweat? Weka mizigo chini, weka vizuri mahali ambako bado tuko na yeye. Haleluya. So sasa tuko kwa maombi. Brayo ameweka, amesamehe na mambo yote iko sawa. Piga makofi, twende, twende. Yesu, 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 Yesu. Haleluya. Hebu niulizie mwenzako, wewe ni nini kinafanyanga ulemewe? Haleluya. Unforgiveness is a burden. Hebu panga viti mahali zinapaswa kuwa. Tumpigie Brayo makofi. Unforgiveness is a burden. Kila wakati ukiweka mtu katika roho yako, kila wakati ukiweka mtu katika moyo wako, akae hapo, itakuwa ni mzigo ndani ya maisha yako, na kuna mambo ya kiungu hautaweza kufikia. Hiyo ndio imekuwa obstacle kwa watu wengine. Bwana asifiwe sana. Inakuanga obstacle. In fact, sio lazima iwe ni hapa, hata labda ni mwaka uliopita huko nyumbani, wengine tulikosana na mama yetu. Mtu aliacha amekosana na mama yake na wakamalizana na ikawa sawa, mimi sina na hiyo kitu kwa sababu ilipita, sasa hauna issue nayo. But God wants us to forgive. God wants us to forgive. Whoever ametutendea vibaya, Mungu anataka tukawasamehe na tukawaachilie katika uhuru wa msamaha wetu. That is what God wants us from us. Bwana Yesu asifiwe. Kiingereza imeleta kombo hapo. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Ni wangapi ambao walitukosea na tukafunikia? For if you forgive men their sins, what they have wronged you, and the Father in heaven shall forgive you. Bwana asifiwe sana. Now let me tell you something about unforgiveness. Unforgiveness ni kama pia matunda huwa inazaa. Matunda huwa inamea na kinakuwa kimuti kikubwa na inaanza kuzaa. So you find yourself extending it to other people. Na ndio maana utakuta mama anagonga mtoto. Wewe hujawahi ona wamama wanagongaga watoto kama mpira ya ile inaitwa nini hii? Kuna mpira ingine ya kukimbishana waki ile wanafanyanga mieleka rugby. Akifika kwa goli hataki kujua itaenda wapi. Na hicho kimpira hata hakikaangi vizuri. So kuna wamama wengine wanagongaga watoto kama rugby ball. Akifika kwa goli, kwa sababu goli zinakuwaga mahali juu. So either arushe kwa mkono ama agonge kwa teke. Nagonga mtoto anaanguka huko. Bwana asifiwe sana. Because there is a fruit of unforgiveness and a fruit of bitterness in the heart. Na nikwambie kitu kingine, mtu kama hajasamehe sio lazima ionekane kwa uso. Atachekesha watu huko, achekeshe watu huko, na akuje pia hata akuchekeshe. Lakini ndani ya moyo wake kuna matone ya damu inayomwagika. Bwana asifiwe sana. Sema mwaka huu mimi ninaachilia wote ambao wamenikosea kwa jina la Yesu, na sitabeba mzigo wao tena katika jina la Yesu. Hallelujah. We need to be free. We need to be free. Matthew chapter number 18. Matthew chapter number 18 from verses number 12. Iko na kastori Yesu anapeana hapo.
Matthew 19 verse 12.
8, eh?
Matthew chapter 19.
18 verses 21, sorry.
18 Verses 21. Inasema, kisha Petro akamwendea akamwambia,
Petero akakuja kwa Yesu, sikiza kastori, akaja kwa Yesu
Bwana, ndugu yangu anikosee mara ngapi nami nimsamehe?
akamuuliza, sasa mimi niko na ndugu Anikosea mara ngapi na mimi nimsamehe?
Hata mara 7?
Petero anataka kuifanya kitu iwe rahisi. Kamuuliza iwe ni mara 7 ninamsamehe, alafu iwe ni hivyo.
Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7,
Yesu akamwambia mimi sijasema 7 times,
bali hata 7 mara 70.
Ni 490 times a day. Bwana Yesu asifiwe. 490 times a day. Unajua wakati unasoma mara 7 mara 70, wewe unaona ni kama kitu rahisi sana. Lakini ni 490 times a day.
Mstari wa 24 inasema,
Okay, wacha tuache kusoma yote kwa sababu ya masaa. Wacha niifungue nikuonyeshe. Hebu soma soma, nitakwambia. Nitakupatia hiyo hadithi pole pole.
kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe, yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyo navyo, ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka, akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie, nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe ile deni.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu hapa na ni mfalme, anafanya mahesabu. Sasa alipokuwa anafanya mahesabu akakuta ikae modoyo ako na deni yangu na hajawahi nilipa. Sasa akaamurisha huyo jamaa auzwe, yeye na watoto wake na mke wake walipe ile deni. Inaonekana ilikuwa kubwa sana. Alipokuwa anajitayarisha hivyo, huyu jamaa akanyenyekea, akapiga magoti, akamwambia tafadhali, naomba unisamehe. Na yule jamaa mfalme akamsamehe. Hiyo story inaendelea na kusema ya kwamba alipotoka hapo, Bwana Yesu asifiwe, ameanguka. Kuja John nikusaidie. Ameanguka kwa miguu yake. Kuja, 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 kuja. Ameanguka kwa miguu yake, na hawa walikuweko akisamehewa. Kuja John, na John ni wengi huku. Hawa walikuweko akisamehewa. Huyu sasa amesamehewa, na sasa wanaelekea nyumbani. Kujeni, mnaelekea nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakuta hapa mimi niko hapa na nilikuwa na ndani yake. Akaanza kuniambia lazima ulipe. Sina. Ningojee tu nitakulipa. Ningojee tu nitakulipa. Maandiko inasema ya kwamba alipoambiwa ningojee, hawa bado wanasikiza. Akasema huyo mtu ashikwe awekwe ndani mpaka atakapolipa deni yake. Na wakaenda nyumbani. Bwana asifiwe sana. Siku hiyo ingine wakaja wakakuta mdosi wao. Ucha. Hawa wako na ujumbe. Wakamwambia, unaona yule ambaye ulisamehe alikuta mdeni wake na amemweka ndani mpaka alipe ile deni. Hawa sasa wametangaza. Biblia inasema hivi, mstari wa 34. Asante. Mstari wa 34, I think.
Inasema, bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji,
Bwana wake akaghadhabika, akampeleka kwa watesaji
hata atakapoilipa deni ile yote.
hata mpaka wakati atakapolipa ile deni. Bwana Yesu asifiwe. And forgiveness leads to torment. Ambia mwenzako, unforgiveness leads to torment. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautalipa deni, lazima upelekwe kwa watesaji. So kama ndani ya moyo wako, wacha vile sasa ni mzigo, pia kunaongezeka kitu kingine, kuteswa mpaka wakati utakapolipa hiyo deni. That's why people get sick. People get sick.
Angalia mtu ambaye ako na unforgiveness katika maisha yake. Kuna magonjwa mengine hayawezi muondokea, sana sana magonjwa ya mifupa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya kufanyishwa kazi. Torment ni kufanyishwa kazi, unainamishwa, unainuliwa, unagala kila wakati kuna kazi ambazo unafanyishwa. Torment ni kufanyishwa kazi na kuteswa. Hawezi ukalala mahali ambapo unataka, hawezi kukaa vile unataka, hawezi kula kile ambacho unataka because you are being tormented. Bwana asifiwe sana. That's because of unforgiveness. Unforgiveness. Arthritis. Vidonda vya tumbo vinaitwa ulcers. Semi ni zote, but a certain percentage ya magonjwa ingine ambayo unaonanga tukiwa nayo ni aidha mtu amekukosea mahali, umekosa kumsamehe na umekosa kutafuta amani na yeye. Aidha wewe pia umekosea mtu. Bwana asifiwe sana. Because unforgiveness leads to torment. Number one ni mzigo. Number two ni torment. Unateswa, unapelekwa kwa watesi mpaka siku ambayo utaachilia mtu ambaye amekufanyia vibaya. So Church of God, Church of God, kanisa la Bwana, this year, Bwana Yesu asifiwe. This year, let us stay away from unforgiveness. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwalimu ambaye alikukosea na saa hii umeolewa. Mwalimu alikukosea ukiwa class 8. Na sasa hivi wewe ni mke wa mtu na ni mume wa mtu, na hukuachilia, ulifunikia na ikaenda ikiwa ndani yako. Bwana asifiwe sana. Huyo kijana, haleluya, mkiwa primary class 6 alikwambia atakuoa, akakuacha kwa mataa. Bwana asifiwe sana. Sasa unashindaka ukiimba korone ndaina ingereaga igakinyanda. Ukiona huyu amefanya vibaya unasema korone ndaina ingereaga igakinyanda. Sijui vizuri. Yeah? Unaijua? Nasikia kama pastor anaijua kuniliko. Na nitaanza kusikiza redio vizuri. Bwana asifiwe sana. Unajua mtu anafananishanga because of the past mistakes. It happened when you were in secondary school and still it is in your heart. It is still in your heart. It is there. And you have not forgiven. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana pia wengine wanakuanga na magonjwa ya moyo. A long time ago niliombea dada mmoja, wakati huo nilikuwa Kambiti, akaja akiwa na ugonjwa wa moyo. Sasa tukiwa katika maombi, Roho Mungu akanifunulia. Baba yake alikuwa anatengeneza mulatina na wasee walikuwa wanakuja kukunywa hapo kwake. Sasa kuna mzee mmoja alikuwa anaambia hapo kasichana, sasa tunaongea maneno ya mke wa mtu. Akiwa class 6, akawa kuna mzee alikuwa anakuja anamwambia niwekewe huyu ndiye nitaoa. Sasa huyu msichana akiwa class 6 akiona hicho kizee kimekuja, anatoroka anajificha. Hilo jambo likamuumiza moyo sana na ika lead to sickness.
Ikafanya akawa mgonjwa, hangeweza kuinama, hangeweza kufanya kazi zake. But that day nikamwambia sasa, inawezekana wewe hauoni kama huyo mzee alikukosea, msamehe. Akamsamehe. Bwana asifiwe sana. Alipomsamehe mambo yakawa sawa, because unforgiveness can lead to torment. This year I don't need anybody to be tormented. Bwana asifiwe sana. Hii mwaka hatutashindana tumepiga laini hapa ya deliverance kwa sababu ya torment. Bwana asifiwe sana. We need to be free emotionally. We need to be free. Tunahitaji tuwe huru. Tunahitaji tuwe huru. Mahali popote ambapo shetani angependa kuingilia katika maisha yetu, because unforgiveness, it is a door to torment. Ni mlango wa kufungulia mateso ndani ya maisha yetu. Ni mlango wa kufanya shetani atubebeshe mizigo. Tunahitaji tukaachilie. Bwana asifiwe sana. Huyo kijana, huyo mzee, huyo mumama, hata kama alikufanyia namna gani. Wakati tulipokuwa tunafundishwa forgiveness, tuliulizwa siku moja, mtu akikuja arape mtoto wako, unaweza kumsamehe? Wengi tulisema hapana, lakini tukaambiwa it is a must. Bwana asifiwe sana. There are people now that do not have breakthrough because deep inside their souls there is a spirit of unforgiveness. Kuna watu pia huwa wanachokozwa na watu kwa sababu ndani yao kuna roho ya chuki, roho ya fitina iliingia ndani yao kwa sababu ya kutosamehe, na hiyo roho ilipoingia inavutia zingine za namna yake. Maandiko inasema pepo ikifukuzwa inaenda jangwani na inatafuta mahali pa kukaa, ikikosa inakuja kwa nyumba yake ya zamani. Haikai saa hiyo, lakini inarudi jangwani, inatafuta ingine ya namna yake na mbaya kuliko hiyo. Wanakuja wanakaa hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Demons know how to call others of their like. Zinajua kuitana. Kwa hivyo kuna mtu saa hii amebebeshwa mizigo, ameingiwa na shida. Ni kwa sababu gani? Ndani yake kuna pepo ya unforgiveness na huwa zinaitana. Kuna mtu anachokozwa na anadhulumiwa na watu, sio kwa sababu yeye anataka, ni kwa sababu ndani yake kuna mtu mahali ambaye hakusamehe na ako ndani ya moyo wake, na hiyo roho inaitana na inajua hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sometimes we do forget. Wakati mwingine huwa tunasahau, tunatenda kitendo, tunafunikia, tunafunikia na tunasahau, na tunatembea kwa barabara tukiwa tumesahau. Lakini shetani asahaulingi. Hata kama utafunikia, yeye atasahau. Kuna mtu ambaye alikuibia pesa yako na ukakasirika, na ulipokasirika ukamlaani na ukaongea mabaya, na ikaenda hivyo, ukajisahaulisha na ikawa imesahaulika. Bwana asifiwe sana. Sasa kuanzia hapo kikaanza kuumana, ni kwa sababu connection yako ilikuwa ni ya kifedha. Sasa hata pesa haiwezi ikatulia kwa mkono yako, inatafutanga ingine. Hiyo roho inatafutanga mahali umepatia pesa ikupokonye, because unforgiveness there is torment. Bwana Yesu asifiwe. Na by the way, hata labda ilikuwa ni 40 bob na ukasahau, hata 50 bob na ukasahau. So wewe na financials mko kama mbingu na nchi, ama maji na mafuta taa. Bwana Yesu asifiwe. This is what happens. But today mimi nataka tuwe na healing in our souls.
Kuna mtu aliongea vibaya, hata kuna wengine ambao walitulaani. Kuna wengine walitulaani. Ile Yeremia tuliyosomewa 30 mstari wa 15 inasema mambo ya watu ambao walitutendea vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale ambao walitutendea vibaya na wakatuinukia kwa njia hii ama ile ingine. Ninaomba tu kanisa la Bwana tukaweke hiyo mizigo chini na tuweze kuendelea na safari na maisha yetu yatakuwa salama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu akikugonga pande hii, sio hii ingine, akutandike. Mwambie asanti. Haleluya. Mwambie asanti. Mtu akikupokonya nguo yako ya nje na ya ndani usimunyime. Muite kabla hajafika hapo, muite we ni waliganirwo. Bwana asifiwe sana. Wakiriganirwo neno yera. Haleluya. Hivyo ndivyo kunahitajika. And God repays. God repays. Mimi nataka niwapatie one time ago. One time ago. Na sijui kama nitafuatilia. Nifikirie hiyo. Okay. Hiyo nitajua baadaye. A long time, unajua nasema hivyo kwa sababu niliambiwa anachukua rent. A long time ago. Kuna mtu mi huwa ninajipanganga. Niliambia Stella akiwa secondary, alipoingia akiwa form 2, akaja nikamwambia Stella, nitakupeleka shule, utasoma na utaenda mpaka college. Na nikaanza kupangia hiyo college. Secondary haikuwa inanitisha kama college. Sasa in the midst kukaja mtu akaniambia nimchukulie 100,000 atanirejeshea. Na nikamchukulia nikampatia. Sababu at least alikuwa sijui ni kunifuta, alikuwa amenifuta. Sababu kuna siku moja alinipatia 7,000 nikalipa fees. Sasa nikaona ni mzuri. Na nikampatia. Sasa wakati wa Stella kwenda shule umefika. Na sina, nifanye nini? Na sitaki aone mimi nikiwa muongo. Nikakaa hapo nikajiuliza, Mungu niliahidi. Lakini hizo pesa nilikuwa nazikumbuka na kasirika. Lakini ikafika siku moja nikasema sitakasirika. Bwana asifiwe sana. And let me tell you, God is very faithful. Mimi nilifundisha huyu nikalipa college yote na ikaisha, na sikubaki na ndeni na sikukopa na hakuna kitu nilifanya, lakini Mungu alinisaidia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So mtu akitaka kuchukua yako ya juu, mpatie hata ya ndani. Akikugonga pande hii, mgeuzie hii ingine, mwambie sijatosheka. Utaona akiuliza kwani huyu ni mtu wa aina gani? And that's why tutaweza kuwavutia wengine katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitaki tuwe na Wakikuyu kwa kanisa na Wameru. Wakikuyu wanasemanga ndiakagwo mashuru. Ndiakagwo, sijui mashuru inatokanga wapi. Yaani mnasemanga nini? Ndiakagwo mashuru. Kaneti kuo? Si ndio mnasema? Wakikuyu. Wameru huwa wanasema ngite rosho. Nikatie huyo. Bwana asifiwe sana. Wewe umenikasirisha na unakimbia hivyo na jamaa ako pale na ako na panga. Wewe nikatie huyo. Na kesi inaisha. Utarudi kuuliza baadaye kwa nini umeniambia ni mkate. Bwana asifiwe sana. Sitaki tuwe aina hiyo. Ninataka tuwe watu wa kuachilia, watu wasiobeba mizigo, watu wasio wa kubeba mizigo, naye Mungu wa mbinguni atatuonekania. Bwana asifiwe sana. Kuna wengine ambao tunasamehe, sio lazima ya kwamba tuwe tunajua makosa ambayo wametufanyia.
One time ago nilimsamehe mama yangu, my mother, mama aliyenizaa. Niulize, kwani alikuwa amenifanyia nini? Hakuna. Bwana asifiwe sana. Lakini nilimsamehe. Tukifundishwa deliverance, tukaambiwa tusamehe mtu ambaye tunaona kama amefanya mambo yaharibike kwa mimi. Nikaangalia nikaona that time siku anakula nyama na siku anakula asali. Sasa nikaona mama yangu aliniandikia, yeye ndiye akulagi, hakuwa anakula nyama katika nchi yangu. Nikauliza, mbona mimi sikuli nyama na yeye ndiye hakuwa anakula nyama? Nimesamehe mama yangu kwa sababu ya kufanya mimi nikose kula nyama. Na kuambia maombi ikiisha, nilikuwa nauliza nitatoa nyama wapi? Bwana asifiwe sana. Hivyo ndivyo nilianza kula nyama mpaka saa hii nichinjie mbuzi, utaona nitakula yote. Haleluya. Kuna wengine ambao tunasamehe sio kwa sababu tunajua vile ambavyo walitutendea. Biblia inasema ya kwamba mababu zetu walitenda dhambi na sasa hawapo. Sasa sisi ndio tumebeba mzigo wa dhambi zao. Jeremiah chapter number 5 verse 7 ama 17. Ni Lamentation. Lamentation chapter number 5 verse 7. Bwana asifiwe sana. Sisi ndio tumebeba mzigo wa dhambi zao. Wewe hujui ni verse 7 ama 17?
Verse 7.
Inasema namna gani?
Baba zetu walitenda dhambi hata hawako, na sisi tumeyachukua maovu yao.
Walitenda dhambi na hawapo. Sisi sasa ndio tumechukua maovu yao. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi ndiye baba, hao ndio walikuwa baba zetu. Sasa wakatenda kile walitenda, walikatana na mapanga, waliuana, walishambuliana, walipokonyana mashamba, na sasa wakaenda, walitukanana, walienda kwa wachawi, wakafanya vituko na hawapo. It is likely some burdens that we are carrying now, it is not because of our sins, it is because of their sins. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mimi sipendi wale mapastors wanasemanga ati Yesu alimaliza yote. Nani alisema hivyo? Mbona iliandikwa hivyo? Tumebeba dhambi zao. Ama Jeremiah alikuwa wazimu akiandika hiyo lamentation? Bwana asifiwe sana. Hakuwa wazimu. So we are carrying the burden of their sins. We are carrying it. Waliuana mama zao, walienda wakamwaga damu, na hizo ndizo mashamba ambazo tunalima. Sasa sisi hiyo damu iko juu yetu. Wale ambao waliuawa wanatulilia, wanalia. Na ndio maana utakuta katika familia mtu atatokea kisirani, ajui kisirani ilitoka wapi, ajui kulienda namna gani, but imekuja. Na ndio maana niliwaambia siku ingine, mimi majina hii unaonaga watu wakiita watoto ati guka etagwa Irengo, nani njetwa Irengo. Lucy anajua ni nini nasema. Bwana asifiwe sana. Guka etagwa Irengo, Irengo. Na mimi niitwe Irengo. Hapa kuna kashida. Yeye alikuwa ni mgema wa Mulatina. Na mimi sasa nikaanza kufanya Mulatina. Wewe unafikiria ni mimi nilikuwa nataka? It is a spirit directing me to that. So ili kuondokea hii mizigo yao, tunapaswa kufanya nini? Tunapaswa kuchukua hizo dhambi zao na tuzifanye kama zetu na tuzitubu mbele ya Bwana na tuombe msamaha kwa ajili yao, na Mungu atatusamehe. Bwana asifiwe sana. Angalia, kuna boma zingine zinakuwanga na umaskini. Wao ndio walikuwa maskini. Sasa sisi tunaulizwa nini? Bwana asifiwe sana. Kuna boma zingine kulikuwa na umaskini ya come and see. Come and see. I'm talking about emotional healing because these things will affect our lives. Bwana asifiwe sana. They will affect us. Na huwezi jua, hawezi jua zilitoka wapi. Niliambia akina Meli siku ingine, wao ndio watajitetea.
Mimi nilikuwa nafikiria niko straight, straight sana. Wewe si unaona niko straight? Ukienda polisi siko straight. Eh? Niko straight. Niko straight. Straight sana. Wacha nivalie kinyasa. Ndio utajua siko straight kwa miguu. Hii mguu imejipita kidogo. Na mimi sijawahi jua. Na sijui nilitoa wapi. Nitaenda niulizie ulizie. Sijui nilitoa wapi. So my son Sam akizaliwa, alizaliwa na mguu mmoja ikiwa hivi. Mimi nilikuwa naona kama anatembea kama mchezaji wa mpira. Eh? Ilibidi apelekwe huko akakandikwe. Akawekewe zile vitu anawekanga huku mbao. Ikawa straight. Hata yeye sijui kama iko straight kabisa, nitamwangalia nione. Hata Blessy alikuwa anapitia hako. Bwana asifiwe sana. Because it is hereditary. Lazima kuwe na mtu atasimama. Mimi ningejua ningesimama hapo na wangekuwa hivyo. Sasa mimi sikuwa najua, hata niliona after Blessy amekuwa mtu mzima, sasa ndio nimekaa hapo kwa kiti. Hey, hii mguu kwani iko aje? Na ni yangu, my friend, ni yangu. Nimeona jana Maria akinionyesha mikono, kaniuliza hii mkono iko kama yako, na nikaona iko kama yangu. Hii haiwezi kujuka straight. Hebu ende umwambie akujue straight hivi, haiwezi. Haiwezi kama hiyo ya Simon. Bwana asifiwe sana. Because some things we get from our grandparents, they come to us. Na kujitenganisha na hiyo tutafanya namna gani? Kujitenganisha na hiyo utafanya namna gani? Bwana asifiwe sana. Wengine si ati masomo iliwakataa. Angalia ile tu ilifanyika kwa grandparent ndio inataka ifanyike kwa huyu. Na ndio maana hii majina niliambia mtu mwingine mahali, nikamwambia kama ni mimi ningekuwa ninaulizwa saa hii ninapata mtoto, sitaki kukwambia. Kama ni mimi saa hii ninapata mtoto, siwezi muita jina ya mtu. Itaenda akiwa free. Free, wenda kuacha.
Free.
Free wa Ian. Bwana Yesu asifiwe. Free of Ian, and that is it. Wacha shosho huyu anataka kuzaliwa atafute mtu wa kumzaa. Eh? Sababu utamuita mtu shosho yako, huyo shosho hakumaliza 8. Ilikuwa KCS, ilikuwa inaitwa CP. Hakumaliza CP, aliolewa kabla hajamaliza. Sasa huyo mtoto umemuita hiyo jina, utaona tu anatafuta tu ndoa akiwa shule. Why? Because there is a problem. Bwana Yesu asifiwe. This is why unaona kuna vitu mingi ambazo zinatutendekea. Sisi ni Wakristo na tunashinda hapo, tunajiuliza what happened into our lives. Kwani Mungu alitusahau? Mungu hajatusahau. It is because somebody somewhere sinned. Kuna mtu alifanya dhambi mahali, hakuitisha msamaha na hajasamehewa, na hiyo mzigo iko kwa mabega yetu. So tufanye nini? Tusamehe. Bwana Yesu asifiwe. Tusamehe. Tusamehe. Nikuulize Lucy, kama my grandfather alikuwa na wake tano, wako alikuwa na wangapi? Wawili. Grandfather. Grandfather alikuwa na wawili. Na kwetu double double. Bwana asifiwe sana. My mother mahali ametoka ni wawili. Mahali alikuja kuolewa ni wawili. Hiyo ndio nawaambia pepo zinaitana. Utakuta ya kwamba wale ambao hawajijui wanawanga wakitupa.
Wengine hata hawatawahi oa. Mimi naendanga kwetu naitwa na anko na watoto sijui ni wanani. Kuna watoto wako huko, mimi sijuagi ni wanani, lakini nasikiaga wakiniita anko. Na sometimes nitawakuta nyumbani na sijui ni wanani. Bwana asifiwe sana. This is serious. Somebody somewhere needs to be forgiven. Acha niachane na nyinyi. Wangapi wametukosea? Wangapi tumebeba katika mioyo yetu? Ni mizigo ngapi ambayo tumebeba? Hii saa inaongea ukweli. Ndio maana mnaniangalia hivyo. Guy, poleni. Tuko kwa maombi. Leo ni prayer and fasting. We are praying. Watu wakiwa kwa maombi 21 days hawatakangi watoke church mapema. Mtaenda kuwatch TV saa hii. Mwanze kuangalia sinema za Afro. Anze kuambia cheki maneno hapo mmeanguka. Mimi sisemi kuangalia sinema ni vibaya. Lakini Sam alituambia your spirit iko open. Inaweza ingia anything. Bwana asifiwe sana. So sasa tufanye namna gani? Wangapi wanasikia wanahitaji kusamehewa? Tunaomba, tunaenda kwa maombi. Simama kwa miguu yako. Sharabarakatayariburadada. Thank you Jesus. Hey, wacha nikunywe energizer. Na hii ni ile mtu anakunywanga anasikia njaa kama tumbo inang'oka. Wacha nikunywe energizer. Umeenda Mama Njeri sasa? Na si wewe Mama Njeri uko hapa kwa ladies. Thank you Jesus. Hey, hiyo energizer ni mzuri. Si uko hapo kwa ladies. Sasa nilisikia ladies watakutana dakika 5. Rakata ya ribarada. Mimi sitaki tukae sana. Sitaki tukae hapo sana. Neno limetuambia hivi, Romans chapter number 12 verse 18. Imesema yamkini kwa kupenda kwako, yamkini kwa kupenda kwako tuwe na amani na kila mmoja. Hebrews 12:14 ikatuambia pursue peace. Mstari wa 4, sijui ni wa 5 hiyo, Luke chapter 17, wanafunzi wanamwambia Yesu tuongeze imani. Waliposikia vile mambo ya kusamehe iko ngumu, wakamwambia Yesu tuongeze imani. Hata wao waliona sio rahisi. Sio rahisi. Si nimekwambia mimi nimefikiria nikiwa Mwea nilisikia huyo mama nilipatia pesa anachukuanga renti Makuyu. Sasa nikaanza kufikiria niende nimuulize anipatie hizo tunyumba nichukuange renti. Yeye hakuniambia amenipokonya, aliniambia atanilipa. Bwana asifiwe sana. Lakini kuna mwingine anasemanga sitakupatia, unanisumbua. Kuna watu tunapaswa kusamehe. Ningependa number 1, uangalie maisha yako, usamehe wale ambao wamekuudhi. Number 2, uangalie trend ya familia yenu. Kama kuna jambo ambalo aliendi vizuri katika familia, usamehe wasee wa zamani. Maybe kuna wengine walimwaga na damu, na hiyo hasira huwa inainuka. Maybe iko kwa watoto, unaona mtoto yako anainukanga kwa hasira. Tunapaswa tuwaachilie. Chukua hiyo dhambi ni yako, useme kuanzia saa hii Nimesimama katika nafasi, nimewasamehe na nimewaachilia katika uhuru wa msamaha wangu, na utakuwa huru. Bwana asifiwe sana. Let us pray. Tuingie katika maombi. Father, in the name of Jesus, as we are going to release those who have treated us ill, God Almighty, let us be free. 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 Let your freedom live. Risharabagada. Let your freedom live. Let your freedom live. Wewe unasikia ni mizigo umebebeshwa. Weka mizigo chini. Weka hiyo mizigo chini sasa katika jina la Yesu. Kuna watu waliotangulia wanahitaji msamaha wako. Akatozepereketa ya bagada rekararabosharabagada rekarabagada basaya rebarabashandagadabada rebaragadabasanda rentaribaragadabaseketeredebo rebarabashandagada rekababababasaya. Kuna watu walikuonea, waachilie sasa. Kakasoperadadabagada. Kuna huyo mwalimu alionea mtoto wako, katika jina la Yesu mwachilie sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu mwachilie. Ribaragada mashiraribarabagada rakababababababa rekatozeraribaragada. Kuna huyo kijana alikuahidi harusi lakini akakuacha kwa mataa. Kuna huyo dada alikuahidi ya kwamba utamuoa akaenda akafanya vituko, mwachilie sasa katika jina la Yesu. Kuna huyo mdosi alikata mshahara yako, rekaya bagada rekarada bagada basanda, katika jina la Yesu. Kuna wale ambao walikuwekelea maneno hayakuwa yako, lakini walikuwekelea, uliwekelewa mambo ambayo haukuwa umefanya. Anza kuachilia sasa, waachilie, waachilie, waachilie sasa, uponyaji nakuja. Itararabagada ribarabasaya ribarabashadadagada rantazedadabagada andekayabagada. Mimi ninakataa laana za mababu, ninakataa laana za mababu. Mababu zetu walitenda dhambi na wapo sasa. Tumebeba mizigo ya dhambi zao, tunaachilia, tunasamehe, tunasamehe na tunawaachilia kwa msamaha wetu katika jina la Yesu. Mizigo ya dhambi zao ituondokee, magonjwa sugu yatuondokee katika jina la Yesu. Tunawasamehe, walikufa na magonjwa, na hayo magonjwa yanatutafuta sasa. Kwa jina la Yesu tunawaachilia, tunawasamehe, tunawaachilia na tunaomba msamaha kwa Mungu katika jina la Yesu. Tunaenda huru in the mighty name of Jesus. Haya magonjwa hayatatupata, haya magonjwa hayatatufikia katika jina la Yesu. Rakabagada bagada sharabadagada bagada. Kuna familia ambazo watu wanavutanga tumbako, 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 tumbako. Kwa jina la Yesu, ni wazee wa zamani, ni wazee wa zamani, wazee wa zamani, ni wazee wa zamani wanaitishanga, wako na kiu. Wazee wa zamani wanaitisha tumbako. Katika jina la Yesu tunawaachilia, tunawaachilia, tunawaachilia katika jina la Yesu. Shadadabagada bagada rebaragada bagada. Wale waliotuibia pesa zetu, wale waliotupokonya pesa zetu, mahali ambako tulitumia pesa vibaya zikakamatwa sasa. Baba, tunaomba msamaha, tusamehe Yesu, tusamehe, tusamehe, ndiposa utajiri wetu ukaturejelee kama siku za mwanzo, katika jina la Yesu, tukatekeleze mapenzi yako katika jina la Yesu. Rindagadabagada rindadadabagada ribaragada basaya rikaribaragada riboragada Retaribaragada, sharibaragada, rantaribaragada zaya. In the mighty name of Jesus. Kuna mtu anafunguliwa. Kuna mtu anafunguliwa. Kuna mtu anafunguliwa. Kuna mtu anafunguliwa. Ranto zebaragada. Kuna mtu anafunguliwa. Kuna mtu anafunguliwa. Kuna mtu anafunguliwa. Kuna mtu anafunguliwa kwa jina la Yesu. Kuna mtu anafunguliwa. Neema inashuka kwako katika jina la Yesu. Neema inashuka kwako in the name of Jesus. Ile jina uliitwa, angalia jina ambayo uliitwa, ulizaliwa nani? Hilo jina linaweza kuwa na effect katika maisha yako. Vunja madhabahu yake katika jina la Yesu. Vunja sasa, huyo uliitwa hatakuwa na effect katika maisha yako. Msamehe, umwachilie na useme hilo jina halitakufuata nyuma katika jina la Yesu. Mwachilie, ni guka, ni shosho, hilo jina likaachilia anga yangu, hilo jina la guka likaachilia anga yangu katika jina la Yesu, likaachilia anga yangu. Mimi niko huru. Yeye alikuwa anapoteza poteza, mimi sitapoteza. Yeye alioa wake wengi, mimi nitabaki hivyo katika jina la Yesu. Jiachilie, jinasue kama swala kwa mtego ya mwindaji katika jina la Yesu. Roho ya umaskini, roho ya ufukara, roho ya mateso, roho ya kuchukiwa, nakemea wewe, toka ndani yangu, toka sasa kwa jina la Yesu. Hiyo roho ya kuchukiwa, hiyo roho ya chuki, hiyo roho ya kutengwa, sasa kwa jina la Yesu ikaachilie, ikaachilie kwa jina la Yesu. Vitu zako zimekuwa zikichukuliwa na kuibiwa kwa jina la Yesu, waambie waachilie kwa jina la Yesu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, wasamehe, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Oh, ni wewe, unainua, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ikiwa uko hapo, ikiwa uko hapo nikimalizia, umesamehe na unasikia ya kwamba ningehitaji maombi, unasikia nahitaji maombi kwa sababu ya jambo ambalo limekuwa nzito kwako, mzigo ambao ulikuwa umebebeshwa, ugonjwa ambao umeombewa mara kadhaa na hujapona na umesamehe, ningependa uje hapa nikubariki na jina la Bwana litatukuka. Njoo tu hapa nikubariki. Kwa hapo umesamehe, unasikia ya kwamba me I need prayers now. Just come here. Nikubariki tu, tuweke muhuri hicho ambacho tumesema, na maisha yako yatakuwa huru, huru kabisa. Nimeshangaa sana, hawa ndio washirika ambao wanaweza kuvumilia mpaka saa 9. Na maybe ambao wameenda ndio wamebeba mizigo mizito. Ikiwa uko hapo ungependa maombi, hakuna. Let us pray. Acha Na mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya kutunenea. Mioyo yetu huwa inaumia na inakuwa na uchungu. Sasa naomba ukatuponye mioyo, ili Baba ufalme wako utakapokuja tukakuone Bwana. Asante Baba yangu, pengine ni watu wetu, pengine ni wale ambao walitutangulia, pengine ni marafiki, pengine ni wale wa nyumba zetu ambao wametuumiza. Naomba Bwana mwaka huu usikubali mioyo yetu ikajawe na uchungu. Mwaka huu Bwana usikubali roho hii ya uchungu, roho ya chuki Baba, roho ya kutosamehe ikatuandame, lakini Bwana ukatuponye nafsi zetu tukawe wazima, nalo jina lako lipewe sifa. Wale Bwana ambao walichukua vitu zetu na tukasikia uchungu, Baba naomba ukaturejeshee katika jina la Yesu Kristo. Asante Baba, ukituokoa na ukitukomboa, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri sana. Amen, amen, amen. Wale watu ambao wametuangalia hapo kwa mtandao, sameheni na Mungu naye atawasamehe. Na mbarikiwe sana. Hebu like hiyo page ya Reverend Njoka on the Pulpit. We share hiyo video kwa WhatsApp, share kila mahali ili tuweze kupeleka hii injili mahali ndefu. Kesho pia tuko hapa saa 10. Ungana nasi katika maombi ya mwaka. Tuko hapa saa 11 na hiyo wiki yote tunamaliza tarehe 3. Ilikuwa ni tarehe 3. Tarehe 3. Na nikasema ya kwamba sio lazima iwe tarehe 3. Mungu anaweza kuona bado mzigo haijakuja. Tuendelee, mtu aendelee. Biblia inasema, nilisoma Friday, Danieli aliomba. Tunasema 21 days. But Biblia inasema on 24th day, on 24th day ndio malaika alikuja, na bado Danieli alikuwa katika maombi. So it doesn't matter. We can continue even 28 and 30 days according to the will of God. Bwana asifiwe sana. Mimi kuna kitu natafuta na ni lazima niione. Lazima niione. Maswali mingi, okay, nimejibiwa 2 sasa, lakini kuna ingine bado haijajibiwa, ninataka majibu. Mungu ataniambia kwa nini nimekuwa hapa nikiomba na hajafanya kile nilimwambia last year kutoka June. Bwana asifiwe sana. Siku na mwimbaji amesema kuja hapa tukuketi chini tuongee. Unjire niki gitumaga ũithĩra ũthiũ. Nĩguo aramwĩrire, ũnjĩre Ngai ũithagĩra ũthiũ nĩkĩ? Na nĩũĩ wega itarĩ nawe ndirĩ ũndũ ingĩhota. Bwana asifiwe sana. So online viewers, God bless you so much and God do you good. Nimewaona hapo, sitaweza kuwataja majina, lakini Mungu awabariki sana. God bless you. Tupatane kesho.